Naam, kina mama tukufu wa Kiislamu, mimi naitwa Mwazani Musa, natokea Morogoro. Wengi wananijua, kila mwaka tuko pamoja. Labda kwa wale ambao ndio mara ya kwanza kuniona, basi mimi naitwa Mwazani Musa, natokea Morogoro. Sina kingine kilichonileta huku isipokuwa wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio ulionifanya nipande kipando na hatimaye nifike hapa kujumuika nanyi. Naam, niko mbele yenu wakati huu na muda huu kwa ajili ya kuwafikishieni mada yenye kichwa cha habari kinachosema nani muumini na muumini ana sifa gani. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ama baad, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nadhani katika masikio yetu tunapoongea neno muumini si neno geni, huwa tunalisikia sana mara nyingi tu, lakini katika kulisikia huko tunataka tujue muumini hapa yupo kati yetu, hayupo, au muumini ni mtu wa namna gani? Ndicho kilichopo mbele yetu. Kwa maana tuyasikie maneno, lakini bado tujue na nini kilichomo ndani yake. Tunafahamishwa katika Uislamu, imani ni kitu kisichoonekana, lakini huonekana katika matendo. Katika Uislamu mtu hawi muumini kwa kudai tu. Mimi naitwa Mwazani, mimi naitwa Subira, mimi naitwa tayari mimi Muislamu. Hapana. Imani au muumini haipatikani katika kuimba tu katika kinywa. Hupatikana kubadilika kutoka sehemu moja kwenda nyingine kupitia matendo ya mja ambaye tayari anaingiza imani katika nafsi yake. Hivyo tusitosheke kuwa imani ni kitu kisichoonekana. Sasa hivi sisi tuko wengi sana hapa, lakini kila mmoja imani yake anaijua nani? Anaijua mwenyewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi tutathibitisha imani yako kupitia nini? Matendo, kuwa huyu ni mtu wa namna gani. Kwa maana mtu matendo yake ndiyo yatakayomsomesha kwa watu wanaomtizama kuwa yeye ni mtu wa namna gani. Imani ya mtu hudhihirika katika matendo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha katika Qur'ani, wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum bimu'minin. Na katika watu wapo wasemao tumeamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, na hali ya kuwa wao si wenye kuamini. Sura ya 2 aya ya 8. Kwa maana hapa tukiulizana kila mmoja atakwambia mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu na nimemwamini Mtume. Mimi nimemwamini Mwenyezi Mungu na nimemwamini Mtume. Lakini bado tunasemeshana hapana, tunaelimishana. Imani haipatikani kwa kuimba au kwa kusoma tu au mdomoni tu. Imani itadhihirika katika nini? Katika matendo. Si wenye kuamini wale ambao vitendo vyao vitakwenda kinyume na kile anachokilenga katika kuelimika nacho. Wewe unakwenda darasani unasoma umjue Allah Subhanahu wa Ta'ala, si ndio? Lakini unasoma miaka nenda miaka rudi, ubadiliki. Fitina zile zile, roho mbaya ile ile, husomeki, hutabiliki, dunia unataka wewe, akhera unataka wewe. Wapi? Elimu imefanya kazi gani? Kwa hiyo wewe utaambiwa umesoma lakini hujaelimika. Wewe utasema Muislamu itaishia mdomoni, kwenye imani haipo, kwa sababu matendo yako ni kinyume na kile unachokisadikisha katika ulimi wako. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, imani haiji kwa kujiita. Kila mmoja aweke jitihada zake kubadilika kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Tusitosheke na zile tabia, huyu unamwona tabia yake akamlisi sijui fulani wake, huyu akamlisi shangazi yake. Hiyo sio sifa miongoni mwa sifa za Uislamu. Chukulia wewe fiwe huyu kamlisi shangazi yake au dada yake, uwe na matendo mazuri. Sifa mbaya ndio za kupeana huyu alimlisi fulani.
Kuna dadangu mmoja na usemi wake anasema, roho mbaya ni ugonjwa. Roho mbaya ni nini? Na tiba yake ni Qur'ani na Sunna. Hakuna tiba hospitalini. Hivi ulishawahi kuona mtu kaenda hospitali anambia dokta, mimi naumwa roho mbaya? Hakuna kitu kama hicho. Lakini roho mbaya au tabia mbaya zitasafishika na kujikita sawasawa kufata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuacha makatazo yake. Hapa tunajipiga msasa nyoyo zetu. Tunajipiga msasa nyoyo zetu. Haya tunaosikia hapa ndio chakula cha nafsi. Ibadilike, toke sehemu moja iende sehemu nyingine. Itoke kwenye tabia mbaya iende kwenye tabia nzuri. Au kwenye tabia nzuri hiyo hiyo izidi kuwa nzuri, yani uboreshe kupitia yale tunayoyapata hapa. Hiyo ndio tiba ya roho mbaya, hiyo ndio tiba ya chuki, hiyo ndio tiba ya fitina na kwa maana mahospitalini hakuna tiba ya roho mbaya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema katika Qur'ani, innamal mu'minina alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alaihim ayatuhu zadahum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Hakika waumini wa kweli anapotaja Allah nyoyo zao hujaa hofu, na anaposomewa aya zake huwazidishia imani. Yaani wewe ukiona hapa aya zinasomwa, hadithi zinasomwa, mada zinasomwa, nafsi hailainiki. Inna lillahi. Nyoyo yenye imani, Qur'ani tu inasomwa tayari inasusua, inaingia huzuni na inatoa machozi. Ya Rabbi, mtoto huyu anasoma hivi, eh? Ya Rabbi, eh? Qur'ani inaleta ladha kwenye masikio, si ndio? Lakini moyo mgumu ni ule ambao maneno ya Allah yanasema yanapiga, yanapiga. Sasa nani wa kuibadilisha? Kama ikishindikana kwa mtume wa Allah, kama ikishindikana kwa mtume wa Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu mwenyewe ataibadilisha nani? Kwa hiyo ndugu zangu, imani juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake ni kitu muhimu sana. Tusikae kumaliza viatu kwenda madarasani tukabaki pale tulipo. Jitahidi sana uhakikishe unatoka hatua moja na unakwenda hatua nyingine. Mwenyezi Mungu amesema, alladhina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfikun, ambao husimamisha swala na wanatoa katika yale tuliyowapa. Hii nayo ni sura ya 8 aya 3. Na wale ambao wanatoa tuliyowapa. Moyo wenye imani thabiti hauwi mgumu pia katika utoaji. Hauwi mgumu katika utoaji. Ilizungumzwa mada hapa ikagusa kwenye kutoa. Kina mama wagumu sana katika utoaji. Sisi ndio tunajua bajeti. Ukiachiwa pesa utafanya ufanyavyo upate pesa ya kupeleka kikoba. Fanya ufanyavyo upate pesa ya mchezo. Kwa mahesabu hayo tunayo. Inafikia mahala watoto familia kula matunda mpaka dokta akwambie huyu midomo imekatika anatakiwa vitamini C. We kula matunda mpaka akwambie dokta. Lakini kwenye kikoba umo, kwenye michezo umo. Turudi nyuma tulikoongea, kila mja ni mchunga na ataulizwa juu ya alichokichunga. Kama unaachiwa pesa ya matumizi yenye kutosheleza familia ikala kwa kufurahi, unabana kwa manufaa yako binafsi yasiyoeleweka, unaining'iniza familia, utaenda kujibu mbele kesho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana hiyo basi, mtoto tunapomzaa tusitegemee kuoga, kula ili mradi kala ndio malezi. Bado anatakiwa angaliwe anakula kitu gani, kina manufaa gani katika mwili wake. Wewe una kazi ya kubana bajeti, unashindwa kuthamini kitu ambacho anakula mtoto wako, unamdhulumu. Bajeti hizo basi tuzibane, ifikie mara tuweze kugawanyisha. Hiki nitaweka kwa manufaa yangu binafsi, hiki labda nitoe nisaidie, kuna watoto yatima, kuna swada katijalia, kuna sehemu fulani kuna shida, kuna mtu fulani ana shida nimsaidie. Unachoangalia ni maisha yako. Ni make budget, Kuna kanga zimetoka nisizikose. Kuna juba rangi fulani hiyo imetoka sijawahi kuiona nzuri. Kuna fulani ana majuba mawili mimi sikubali mpaka. Ndio kazi zetu wanawake. Inna lillahi. Epuka sana kuishi maisha ya kuiga kwa mtu. Ujui anapata wapi, ujui anatoa wapi. Na hakikisha vazi unalovaa liwe la halali. Usivae vazi umezulumu. Usivae vazi umefanya mambo ya ajabu ukategemea utapata thawabu, utaishia kufanya mazoezi. Tumsalieni Mtume. Kwa hiyo kina mama tumekuwa wengi wa tamaa. Jamani, hakuna tajiri kama yule ambaye katosheka katika nafsi yake. Kutosheka kwa nafsi ni utajiri mkubwa sana. Na udhaifu wa nafsi kutamani kila kitu, utanunua, utahangaika kila siku, nafsi inaning'inia, hutatosheka. Dunia ni hii hii na kila siku vinatoka vitu vipya, matoleo mapya. Sasa ukijiingiza katika sekta ya kwenda na wakati, utaharibikiwa. Utaharibikiwa. Kwa hiyo kina mama watukufu wa Kiislamu, tujitahidini sana kufanya mambo yetu kwa angalizo kubwa, kwa kulinda imani zetu, kwa kukita imani katika matendo. Tuhakikishe tunafaidika na zile elimu tunazozipata, kuhakikisha tunapata matunda yatakayotusaidia kesho tutakaporudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tusilizike kila kitu tunachokipata, tutumie hapa hapa na kwisha. Tuweke akiba ya kesho. Tuweke akiba ya kesho. Kutokana na aya hizi tunajifunza yafuatayo kina mama. Tunaambiwa hapa waumini wa kweli wana sifa gani, tuziangalie sifa zao. Alafu sasa tunaposoma hizi sifa za waumini wa kweli, jitathmini wewe mwenyewe kwenye hizo sifa una mojawapo. Ukijiona zero, hakuna hata moja, ujiamue uanze upya. Yaani ukiona katika hizo sifa hata moja una, nuia, jiamue uanze upya. Yaani katika zile sifa ifikie mahala zitakazotajwa hapa, zingine tayari uzichukue na uzifanyie kazi. Sifa za muumini wa kweli. Waumini wa kweli ni wale wanaomshuhudia Allah na mtume wake na kuishi kwa kumfata Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake. Hiyo namba moja hiyo, hao ni waumini wa kweli. Namba moja, waumini wa kweli wanamshuhudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake na kuishi kwa kumfata Allah na mtume wake. Sisi tupo hapa, msalieni mtume, kapendeza mtume, umemsoma mtume, unajua alikuwa anaishi vipi, alikuwa mtu wa namna gani? Basi asiishie hapo kinywani. Ujue mtume alikuwa ni mtu wa namna gani, alikuwa na maisha gani, alikuwa anaishi vipi. Ifikie mahala useme katika sifa hizi na mimi nijitahidi nifate. Si ndio tunamfuata mtume? Nijitahidi na mimi nijikite nazo. Alikuwa mwema, hebu nijitahidi kuwa mwema. Mkarimu, hebu nijitahidi. Alikuwa na upendo. Hebu nijitahidi nidumishe upendo. Kwa maana hiyo basi tunaambiwa pia watu hawa wanamshuhudia, wanaishi kwa kumshuhudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa maana muumini wa kweli kwa siku anamshuhudia Allah Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake mara ngapi jamani? Mara tano. Katika vipindi vitano anaswali na anatoa shahada, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammada rasulullah. Nashuhudia hakuna mola isipokuwa Allah na ninashuhudia Muhammadi sallallahu alaihi wasallam ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ile angalia sana kuwa na angalizo isijekuwa ukiinuka unaiacha mkekani au ukiinuka unaiacha kwenye mswala. Kwa nini tunasema tuwe makini isijekuwa tunainuka tunaiacha pale tunaposwalia? Kwa nini? Tunashuhudia tukitoka hapo tunakwenda kinyume. Tunashuhudia hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wewe ndio huyo huyo ukitetelesha nafsi, ikiteteleka kidogo tu na swala, tayari unaanza kuwaza msaada uliokuwa nje na mamlisho ya Muislamu. Tayari fikra zinaanza kwenda mbali. Tayari unaanza kujiliwaza, kwani hata wao wanaosema unafikiri hawaendagi huko, wanaenda wanafanya, watakwambia, wanasema, unailiwaza, unaibembeleza nafsi. Unaenda kwenye shirki. Unaibembeleza nini? Nafsi. Limekupata jambo unataka utafute limetokea wapi. Hivi ukikaa ukitafakari na kufikiria haswa, linatokea wapi? Kwa sababu wewe kama Muislamu unatakiwa ujue heri shari zote ni nani? Ni za Allah Subhanahu wa Ta'ala, zote zinatoka kwake.
Kuamini kadari yake. Sasa wewe unaishia kwenye kusema nashuhudia hakuna mola isipokuwa Allah. Likisha kupata wewe ndio wa kuchanganyikiwa na kufanya mambo yasiyoeleweka. Mwanamke wa Kiislamu kwa mganga yeye, kutoa ushauri kwenye matatizo hapana, uhangaike, usikae vivi kienyeji wewe. Huyo unayemshauri akifanya umefanya wewe. Tumswalieni Mtume. Huyo unayemshauri akifanya umefanya wewe. Kwa maana wewe ukitaka kuwa muumini, kwa maana ya muumini, mshuhudie na kumsabihi Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Litokealo jua ni kadari. Umepata mtihani uwe wa maradhi, uwe mtihani wa vifo, unafiwa, uwe jua huu mtihani umetoka kwa Allah. Subiri kwa kuswali. Lakini ukisema utafute njia zingine ukaenda kinyume, ndio yale niliyosema, ile shahada unaiacha pale kwenye mswala, unainuka, haya baki hapo, mimi sasa naondoka. Inafika saa 7 unakaa shahadu la ilaha illallah, shahadu anna Muhammadan abduhu wa rasulullah, unaswali unamaliza, haya baki hapo, mimi naondoka. Kuna nini utakachofaidika nacho? Nini utakachofaidika nacho? Tunashuhudia Muhammad ni mjumbe wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Matendo yetu kinyume na Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad ni kioo chetu, ni kiigizo chetu, ni mwalimu wetu. Muhammad alikuwa anasoma, ana elimu. Wewe mbona huna elimu? Muhammad kashushiwa aya rasmi za kumwamrisha asome Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe mbona kila siku unapigiwa kelele na mashehe na maukti kuhusu kusoma, mbona hauko tayari? Mtu ukiuliza nalea, mwaka huu unalea, mwakani una mimba nyingine. Kuna kazi, utasoma lini? Ukimuuliza mme wangu hapendi kweli nitoke, yale unayoyataka mbona unajua kumbembeleza mpaka anakubali? Kwa nini usiongee naye vizuri akakuelewa, utoke uende madrasa? Hapo ndo tunapofeli kina mama watukufu wa Kiislamu. Nimalize kwa kusema katika kuinyumbulisha hii pointi ya kwanza, hatuwezi tukauimba Uislamu wetu midomoni na tukauacha hapo tukajua tayari ndio sisi waumini wa Allah, sisi ndio Waislamu. Abadan. Tujitahidini kuweka elimu zetu katika matendo ili kuwe na tofauti baina ya waliosoma na wasiosoma. Wasiosoma wavutiwe na waliosoma kupitia matendo yako ili nao waingie wasome. Lakini sasa kama wewe unajiita muumini, hukauki msikitini, hukauki darasani, matendo sifuri, mtu atakufata kwa kipi? Hakuna. Kwa maana imani ya kweli kina mama inathibitika katika nini? Matendo. Hiyo ilikuwa namba moja. Namba mbili, tunaambiwa humcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza amri zake. Wanaposomewa aya za Mwenyezi Mungu, nyoyo zao hujaa hofu na kufuata walioamrishwa kwa kuhofia ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunapofuata aliyoamrishwa na kuacha aliyokatazwa, moja kwa moja tunaogopa nini? Tunaogopa adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunaogopa kwa kujua sisi maiti watarajiwa, kesho tutakuwa hatupo, tuendako kuna maswali, kuna kuulizwa, kuna kupimwa kwenye mizani juu ya amali zetu tulizifanyaje. Tunaamini tuna malaika kushoto na kuliani wananoti habari zetu, kwa maana tunachotegemea muda na wakati wowote, mwanzo alfajiri mpaka magharibi, daftari lako lijae matendo mema ili kesho tukawe wenye kufaulu. Kwa maana tuache yale yote yanayokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuogopa ghadhabu za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Angalia mitihani midogo inayotukuta tu, umeungua, umejichoma na mwiba, umefanyaje? Hebu niambie, tabu unahisi mwili mzima. Hayo tuliyoambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakawapata, yatakayotupata endapo tutakwenda kinyume na maamrisho yake, tumejiandaa nayo vipi? Tumejiandaa nayo vipi sisi kama waumini haswa? Namba tatu, tunaambiwa wao humtegemea Allah. Humtegemea Allah peke yake, hawafanyi shirki. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Kala Allah Ta'ala, anasema Mwenyezi Mungu mtukufu, ana aka na shurakai yani shirki, hakika yangu mimi nimejitosheleza na washirikishaji wa shirki. Maana amila amala, ni mwenye kutenda jambo, ashiraka fi, kisha akanishirikisha na yoyote, ma ghairi taraktu wa shirka, nitamwacha na huyo atakaye nishirikisha naye. Nani huyo anayesema hivyo?
Mwenyezi Mungu.
Kwa maana wewe utakapomshirikisha yeye anakaa pembeni, anakuacha na huyo uliyomuona wewe msaada.
Sasa wewe kama msaada wako binadamu mwenzako, mbona naye anaishi kwa kumtegemea Allah huyo huyo, pumzi ya Allah, vurugu zake anazozifanya kwa ajili ya Allah, iweje awe msaada kwako? Huyu atakufa. Akishakufa msaada wako kwako anakuwa nani? Akishakufa msaada wako kwako anakuwa nani? Hapo tunatakiwa tuwe makini sana. Hapo tunatakiwa tuwe makini sana. Hakuna dhambi kubwa kwa Allah kama kumshirikisha. Na hili ndio limejikita sana kwa kina mama. Kila kinachoongelewa kinatukita kina mama. Tuna nini sisi? Kwa nini tusibadilike? Kumbe Uislamu umetuelekeza juu ya kila tatizo, yani haukubakisha kitu. Uislamu ni dini kamili iliyokamilika. Mwanzo wa mimba, mtoto, mume, vifo, harusi, kila kitu umeelekezwa ufanyeje. Kwa nini hatutaki kuelimika tukafanya kwa kufata sheria za Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunaunda miundombinu yetu tunaijua sisi wenyewe. Hayo maharusi ya Kiislamu wanakwenda wanawake wa Kiislamu wanafanya mambo hayaeleweki bila elimu, hatujui. Matokeo yake tunatoa yale ya wenzetu tunayabadilisha huku kwetu. Morogoro ilitokea mahala mtu karudi harusini kakuta talaka yake mezani. Harusi aliaga, sio kama hakuaga, lakini wakafika maharusini waliofanya ya ajabu. Nguo wamepunguza kupita kiasi bila kujali mipaka, chukua na mapicha barazani, hakuna ua, ni nje. Uzio wao wanadai ni wale waliowazunguka. Picha zikachukuliwa zikarushwa kwenye mtandao. Mume Hamadi anaingia kwenye mtandao, anaona mke wake anachokifanya.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah.
Anaona mke wake anachokifanya. Ni mambo ya aibu, ni mambo ya ajabu kuviendea vitu bila elimu. Uislamu haukubakisha kitu, tusome, tujue tunafanya nini, tunaishi vipi, harusi tunaiendeaje, msiba tunaiendeaje, ugonjwa tunauguzaje. Hata ugonjwa una adabu zake, msiba una adabu zake. Sisi tunakwenda tu, tunakwenda tu. Huna cha kumwambia Mwenyezi Mungu kesho. Tumeambiwa tutafute elimu hata kama iko China. Kwa maana tumepigiwa mfano hata kama ina umbali gani, ina tabu gani, jitahidi. Sisi hapa tukiulizana, sidhani kama wote tuko kwenye kusoma madrasa. Wote tuko madarasani sisi? Wote? Wengine wanasema hapana, wapo. Sasa ukimuuliza vipi umehitimu? Jibu lipo.
Hakuna.
Hupo darasani umehitimu? Katika Uislamu hakuna uokovu kusema mimi nimeokoka, nishamaliza vitabu vote, nimeshaelimika, hakuna nisichokijua, sasa mimi basi nakaa nyumbani. Ungelitambua hilo, hapana, leo isingekuwepo. Sisi unatuona wote bado tunasoma. Bado tuko tunapekua vitabu, tutasoma mpaka tunakufa.
Naam.
Sasa wewe unayesema hapana, tegemezi lako nini? Ujumbe huu unapokufikia, lala leo, tafakari. Ukitoka hapa jiamue, tafuta muda, utafute elimu, usome, ili hata ukisema mimi muumini, mimi Muislamu, una maana ya muumini na Muislamu yule anayekusudiwa katika Uislamu. Isije ikafikia mahala unatoka hapa leo umesema hapana na ukaiacha hivyo, yani cha kujitetea kwa Allah huna. Sasa hivi mtu anayesema hapana tumsimamishe hapa. Tunaomba tuone swala yako. Tunaomba utuelezee msiba wa Kiislamu tunauendeaje. Tunaomba utuelezee harusi ya Kiislamu tunaifanyaje. Tunaomba utuelezee Muislamu anapofiwa eda ina sheria gani, anaikaaje? Inamalizika lini? Inaanza lini eda yake? Eda ya kuachwa ikoje? Atakwambia vote sijui. Ndio yale tunayosema, umefiwa na mume, unaita watu, njoo mnielekeze eda inaendaje. Wewe utaonyeshwa njia mpaka lini? Unakuja kupata watu wanaambiwa, hey, tumekuja kukuelekeza eda sasa. Kujitizama kwenye kioo haramu. Kuchana nywele haramu. Kukata kucha haramu. Kuoga haramu. Kuongea kwa sauti haramu. Ukisalimiwa na mwanaume usitike haramu. Na ukimaliza msiba utafutiwe mume akutoe mkosi wa kufiwa. Si we hapana. Kwa hiyo utakayoambiwa sawa. Kwa nini iwe hapana? Hapa ni shahidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunachukua ahadi, tuseme wote tukitoka hapa Tutakwenda kuitafuta elimu. Tusome, tuseme wote.
Tukitoka hapa tutakwenda kutafuta elimu.
Tukitoka hapa tutakwenda madarasani kusoma
Tukitoka hapa tutakwenda darasani
ili tubadilike tuwe wanawake wema.
Ili tubadilike tuwe wanawake wema.
Aliyenyamaza anatafuta vita na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Wewe
Kama anasoma sawa, kama asomi alafu kanyamaza, anamwambia Allah, mimi chochote kwako nakiweza na adhabu zako naziweza. Ndio kinyume chake. Tunapomtaja Allah, nyoyo zetu inabidi zijae hofu. Endapo anatajwa Allah na tunasema hapa tutamkishane kabisa, jamani tubadilike, tuingie madarasani tusome, tuwe na imani thabiti inayokusudiwa. Alafu we ukapiga kimya kwa sababu unasemaje, ngoja ninyamaze kwa sababu nikiangalia kazi zangu mimi hata nikitoka hapa uwezo wa kwenda kusoma tena sina. Sasa kunyamaza kwako tafsiri yake we unaweza vita na Allah. Mwenyezi Mungu atuepushie nafsi kama hizo na roho kama hizo ngumu ambazo hazitaki kulainika pindi anapotaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kingine, kina mama watukufu wa Kiislamu, namba 5 hiyo, tunaambiwa muumini wa kweli ni namba 5 Muumini wa kweli yuko tayari kusimamisha swala maisha yake yote, huamrisha mema na kukataza mabaya. Huamrisha mema na kukataza mabaya, kwa maana yeye mwenyewe yuko tayari kusimamisha swala katika maisha yake yote na yuko tayari kuamrisha mema na kukataza.
mabaya.
Jamani, kuna aya katika Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waltakum ummatu yad'una ila alkhairi, na miongoni mwenu wawepo wanaolingania kheri, wayamuruna bil ma'rufi wayanhauna 'anil munkar. Watakaofanyaje?
Tukaamsha mema
Watakaoamrisha mema na kukataza.
mabaya.
Tukibaki kwenye hapana, tutaamrisha mema na kukataza mabaya?
Hapana,
Hatuwezi. Hatuwezi kupandisha imani zetu. Tujitahidini, tunaposikia wito wa Allah tukimbilie, tuache ya kwetu ya ulimwengu yale tufunike. Allah anatuita. Nasi ndio kilichotufanya kutoka Morogoro kuja hapa kuitikia wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii aya nilivyoisoma, kaambiwa mwanaume hapa.
hapana,
Kuna tafsiri hapa, labda nimetafsiri nimesema nyinyi wanaume kazi yenu kuamrisha mema na kukatazana mabaya.
hapana.
Miongoni mwenu wawepo watakaoamrisha mema na kukataza mabaya, si ndio? Wa ulaika humul muflihun, hakika ya hao ndio watakaofanyaje? Watakaotengenekewa, watakaofaulu. Hii ni surati ya Imrani sura ya 3 aya 104. Soma, toa mchango wako katika jamii. Soma, toa ulichokisoma, hata kichache. Ndio mimi ninachokifanya, kichache nilichokuwa nacho nakitoa. Kwa hiyo tujitahidini sana. Utakitoaje? Ima kufikisha katika hadhara kama hizi, ima kusimamia familia ambayo ni dhima utakayoulizwa kesho mbele ya Allah. Hebu wewe nikusikilize, madrasa kila siku nakwenda, uko sura gani? Mbona toka wiki mbili zilizopita nilikusikia uko hapa hapa. Wewe una hata moja. Utamsikiliza mtoto saa ngapi? Nyie mnalala, mmesoma dua ya kulala, mmeamka, mmemshukuru Mwenyezi Mungu saa ngapi? Wewe dua ya kulala hujui. Usishangae hapa tulipo mtu ajui analalaje, ajui anaamkaje. Inakosekana hiyo.
Kweli.
Ajui analalaje, ajui anaamkaje, ajui choni anaingiaje, ajui anatokaje, ajui anakulaje, ajui akimaliza kula anafanyaje. Tupo hapa. Hatujachelewa. Hakuna lika lilioshushiwa wahai kuwa sasa huyu mwisho asisome hapa alipofikia basi. Labda sasa umerukwa na akili, hujitambui hapo, hata swala zimesimama hapo. Lakini mandhari una akili timamu inafanya kazi, huna cha utu uzima huu darasani inafanya, umeshushiwa wahai kuwa sasa pumzika. Hapo hapo uliposikia huu ujumbe hujachelewa. Hujafanya nini? Hujachelewa, kwa maana ukitoka hapa ni kukanyaga kiatu kuhakikisha unatafuta elimu, unatafuta yale ambayo ameamrisha Allah na kuacha aliyokataza Allah. Hata tukisema mimi Bi Hadija, mimi Bi Aisha, mimi Muislamu, waumini simameni, mmesimama. Isiwe mkumbo, iwe kweli kutoka wapi? Katika nyoyo zetu. Namba 6, tunaambiwa hawa waumini wa kweli, sifa nyingine, huwa wepesi wa kutoa msaada katika jamii.
na hushughulishwa na matatizo yanayowapata binadamu wenzao. Huwa wepesi wa kutoa msaada katika jamii na hushughulishwa na matatizo yanayowapata binadamu wenzao. Muislamu unaoishi katika jamii na kuziba masikio ukajifanya wewe umefaulu, watu wana dhiki, wana shida, ukajifanya huoni, kipofu, unazima mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hiyo sio sifa ya Muislamu. Muislamu, sifa ya muumini, waneemeke walio jirani na wewe, wajute kukukosa ukiwa haupo, wasishukuru kutokuwepo kwako. Yupo mtu anaishi hata nyumba za kupanga, akihama watu wanapika pilau. Tumeshuhudia kwa macho. Kahama kahama, kahama, hata siamini. Leo tupike tule tunywe. Sikujua kama angehama mwanamke huyu.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Ukitoka hapo juba, nikabu, grafsi, mimi Muislamu. Mimi muumini wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah hana waumini wa design hiyo. Tujitahidini sana. Inafikia mahala mtaani wenye majuba, wenye majuba shida. Wenye majuba waangaliege hivyo hivyo, hamna kitu. Acha waseme hamna kitu, acha waseme shida, lakini sisi tusiwe hivyo wanavyotutafsiri. Ila inasikitisha zaidi kumkuta huyo anayeambiwa hivyo, alafu ndio alivyo, alafu yuko kwenye kujikita kufata maamrisho ya Allah ikiwemo kujistiri na kufata mambo mbalimbali. Moja kwa moja tunasema mtu huyu amesoma hajaelimika. Amesoma lakini hajafanya nini? Hajaelimika. Kwa hiyo tunaposema muumini hajaingia kwenye gredi la uumini. Uumini wa dhati ni hizi sifa tunazozisoma hapa. Kama nilivyosema, tukimaliza jitathmini katika hizi sifa, nazo zote mbili tatu nazo, sina zote. Nianze, ndio kilichopo. Kwa maana Muislamu muumini awe kioo cha jamii. Hata ukitoka, jamani mama fulani, jamani hayupo, yani wanatamani wakuone. Huyu vipi, mbona kimya akatoka? Bora tupunzike, kelele mwanzo mwisho. Kukicha umepaluana na huyu, umepaluana na huyu, umekwazana na huyu, umekwazana na huyu. Kitoka hapo, mimi muumini. Hakuna waumini wa design hiyo. Waumini huwa wapole, wanyenyekevu, waongeaji kwa kuchunga mipaka. Na ukiwa umemuzi mwenzako, hebu umia roho. Umeshateleza umemuzi, lakini nafsi kume. Tayari nafsi hiyo iko hai, nafsi ya muumini. Hapana, nikamwombe msamaha. Unajua mimi nakuwa mjinga duniani, lakini kwa Allah nina daraja. Ni kweli nimemuuzi, ngoja nikamwombe radhi aniswamehe kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyo muumini. Hivyo waumini hatutakiwi kuwa kero katika jamii. Tunatakiwa tufikie mahala tuwe pambo. Hata ukiishi na asiye Muislamu aupende Uislamu. Lakini sisi ukishasoma alifu bete, mtaani tabu ipo. Tena ukikaa na asiye Muislamu ndio kabisa atajuta kukaa na wewe. Hatujafundishwa hivyo Waislamu. Huyu huyu asiye Muislamu apende dini yako. Huyu huyu asiye Muislamu unatakiwa wewe sasa ndio ongee naye maneno mazuri, afikie mahala apende, avutike. Kuna wale wenzangu kidogo, asikafiri huyo, kafiri huyo. Kwani katika hao wanajiita Waislamu hakuna makafiri? Kafiri ni mtu wa namna gani? Kafiri ni yule yeyote ambaye hayuko tayari kufuata maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haizingatii ni dini gani. Kwa hiyo usijinufaishe na kujifahalisha. Mimi Muislamu ukambandika jina la kumkokota mwenzako kafiri huyo, kafiri huyo. Wewe Muislamu unafuata sheria, kama ufuati nawe kafiri. Ndio tafsiri yake. Sasa jitathmini kwa haraka, wewe Muislamu, wewe muumini wa dhati. Ukweli huwa unauma, na hasa ukifika pale mahala ndipo. Lakini mbora zaidi ni yule ambaye anaumia, anasikiliza afu anabadilika. Huku niliko siko, ngoja nigeuze njia nirudi. Lakini endapo ukiwa na ile nafsi, wanasemaga tu, wanasemaga tu, Allah humuongoa amtakaye. Kama we mwenyewe hujabadilisha yaliyomo kifuani mwako, ukaiandaa nafsi kwa kila kinachoongelewa kikawa kinapita tu, ukajiona umri wako bado sana, we kijana sana, Na vitapita kweli, na Mwenyezi Mungu naye atakuacha hivyo hivyo ulivyo.